Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak leo amekutana na rais wa Ufaransa Emmanuel Macron mjini Paris kwa kikao ambacho kinatajwa na wachambuzi kama chenye lengo la kuimarisha mahusiano na kupunguza mvutano wa miaka mingi wa mchakato wa Uingereza kujiondoa kutoka kwa jumuiya ya Umoja wa Ulaya maarufu Brexit, na pia kukubaliana kuhusu mkataba mpya wa uhamiaji. Sunak amesifia umuhimu wa uhusiano kati ya majirani hao wawili kabla ya mazungumzo, ambapo wawili hao pia waliahidi msaada zaidi kwa Ukraini na mbinu za kuimarisha usalama katika eneo la Asia Pacific, kwa mujibu wa Downing Street. Macron alimkaribisha Sunak katika ikulu ya Elysee baada ya waziri huyo mkuu kusafiri kwenda Paris kwa treni kutoka London. Huu ni mkutano wa kwanza wa kilele wa Uingereza na Ufaransa katika kipindi cha miaka 5 baada ya Sunak kuwa waziri mkuu mwezi Oktoba, kufuatia enzi yenye misukosuko mingi ya Liz Truss na Boris Johnson. Uhasama kati ya Macron na kiongozi huyo wa Brexit Johnson ulidhihirika wazi, huku Truss naye akisema kwamba hakujua kama kiongozi huyo wa Ufaransa alikuwa rafiki au adui wakati wa kampeni yake ya kutaka kuwa waziri mkuu. Lakini pande zote mbili sasa zinaona fursa ya kuweka upya mahusiano kati ya mataifa hayo yenye nguvu za nyuklia katika ukanda huo wa Ulaya Magharibi. Maafisa nchini Msumbiji wamesema kwamba huenda watu wapatao 158,000 wakaathiriwa na kimbunga Freddy katika jimbo la Zambezia ambako kimbunga hicho kinatarajiwa kutua. Kimbunga Freddy kinatarajiwa kutua katika pwani ya Msumbiji baadaye hii leo. Ni mara ya pili kwa kimbunga Freddy kupiga Msumbiji baada ya kusababisha uharibifu mwezi Februari, na huenda kikaweka rekodi kwa kuwa kimbunga kilichochukua muda mrefu kabla hakijatulia. Idara ya kitaifa ya kukabiliana na majanga imesema kwamba huenda watu 8,000 kati ya waathirika wanahitaji msaada wa haraka wa kibinadamu. Serikali ya jimbo iliamuru shule zote zifungwe kuanzia leo Ijumaa. Unaendelea kusikiliza habari hizi zikikujia moja kwa moja kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, jiji kuu la Marekani, Washington DC. Polisi mjini Hamburg, Ujerumani, wamesema kwamba uchunguzi unaendelea kubaini sababu zilizopelekea shambulizi la bunduki jana Alhamisi katika kanisa moja la Jehovah's Witness. Mtu mwenye silaha alifyatua risasi kanisani na kuua watu kadhaa na kuwajeruhi wengine wengi. Kwa sasa hatuna taarifa za kuaminika kuhusu nia ya uhalifu huo, polisi walisema. Polisi wamesema wanaamini kwamba mshambuliaji huyo ni miongoni mwa waliofariki na kwamba alitekeleza shambulio hilo akiwa peke yake. Kansela Olaf Scholz alilaani kitendo hicho na kukiita cha kikatili na kusema kwamba mawazo yake yalikuwa na waathiriwa na familia zao. Katika miaka ya karibuni, Ujerumani imekuwa ikilengwa na washambuliaji wa Kiislamu na makundi ya mrengo mkali wa kulia. Afisi ya mwanasheria mkuu wa jimbo la Tamaulipas nchini Mexico imetoa hii leo Alhamisi miili ya Wamarekani wawili waliouawa kwa kupigwa risasi wiki iliyopita katika mji wa mpakani wa Matamoros. Magari mawili ya kubeba maiti ya Zindel Brown na Shahidi Woodward yalivuka daraja la kimataifa na kuingia mjini Brownsville ambako mabaki ya watu hao yalikabidhiwa kwa mamlaka za Marekani. Mapema siku hiyo, barua iliyodai kwamba ilikuwa imetoka kwa genge linalohusika na dawa za kulevya la Mexico linalodaiwa kuhusika na utekaji nyara wa Wamarekani wane na kuwaua wawili kati yao ililaani ghasia hizo na kusema genge hilo lilikabidhi kwa mamlaka wanachama wake ambao walihusika katika tukio hilo. Afisa mmoja wa usalama wa serikali alisema kwamba wanaume watano walipatikana wakiwa wamefungwa ndani ya gari moja ambalo mamlaka ilikuwa ikitafuta pamoja na barua hiyo.
Tunazungumza juu ya jukumu la nchi maskini kabisa katika kupambana na ufukara wenyewe, kuacha kulalamika dhidi ya Nchi za magharibi kusema kwamba hawasaidii, ingawa wanasaidia, lakini vile vile kupunguza hali ya ufukara katika nchi hizo ambazo katika Umoja wa Mataifa zinajulikana kama LCD, Lowest Developed Countries, ikimaanisha kwamba nchi hizo hazina maendeleo na zinachukuliwa kwamba ni mataifa 46. Leo tunazungumzia mada ya kufuatia mkutano wa tano wa Umoja wa Mataifa wa nchi hizo uliofanyika huko Doha, Qatar wiki hii. Huu ni mkutano unaofanyika kila baada ya miaka 10 na imeshangaza wengi kwa nini inachukua muda mrefu hivyo kwa mataifa hayo kukutana. Na kwenye mkutano huo wa siku 5 mataifa tajiri hayakujitokeza, na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliwaambia viongozi kutoka karibu mataifa hayo 46 kwamba mataifa matajiri yanabidi kuchangisha dola bilioni 500 kwa ajili ya kusaidia kuleta mabadiliko ya kijamii na kiuchumi kwenye nchi hizo. Nao viongozi wa nchi hizo wakarudia kuzitaka mataifa tajiri kutoa dola bilioni 100 walioahidi kila mwaka ili kusaidia juhudi za kupambana na athari zinazotokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kwani nchi hizo zinaathirika sana. Jumuiya ya Maendeleo ya Ulaya OECD inasema kwamba nchi zilizoendelea zimetoa karibu mikopo yenye masharti nafuu na misaada yenye kugharimu dola bilioni 185 kwa mwaka 2021. Kwa hivyo nchi tajiri zinachangia vile vile. Sasa pesa hizo zinakwenda wapi? Sasa sisi hapa hii leo kwenye mjadala wetu hatutakalia mazungumzo hayo yaliyofanyika huko, tunazingatia juu ya mkutano huo muhimu, lakini vile vile nini viongozi wa nchi hizo wanabidi kufanya ili kuleta maendeleo kwa wananchi wao kabla ya kulaumu au kuomba msaada kutoka mataifa tajiri. Na kuweza kufanikisha mjadala huu, kwanza ni wewe msikilizaji wetu kwa kushiriki kikamilifu na kutoa maoni yako kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Na kwenye simu tuko na Kimbona Kendi akiwa huko Zanzibar, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, pamoja na Abdul Nzeimana akiwa Brussels, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na maendeleo. Na baadaye kidogo tutakuwa na Mohamed Saleh akiwa huko Paris, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Karibuni katika Live Talk.
Asante.
Asante. Na
Asante sana ndugu mtangazaji.
Haya, karibuni sana hapa na hapa. Mimi niko pamoja na BMJ. Kwanza kwenyu nyinyi nyote, kufuatia mada hiyo tunayosema kwamba viongozi wa mataifa hayo ambayo mengi ni mataifa ya Kiafrika, tumesema karibu mataifa 46, kuweza kupambana na janga la umaskini. Kwa wengi wetu wote tukiangalia ni kwamba nchi hizi maskini zinakabiliwa na matatizo chungu nzima. Lakini tukianza na wewe Kimbona, unaweza kutueleza wewe unafikiri vipi, nini mataifa haya maskini yanaweza kufanya kukabiliana na hali hii?
Asante sana Shakur. Kwanza nashukuru kwa kunipa fursa hii kuchangia katika mada muhimu sana. Nitaeleza kwa msimamo wangu. Mimi sio mwanahabari au mtu wa siasa, ni mtu ni freelance journalist. Kwanza napenda kusema kwanza, nchi za Kiafrika sio maskini. Inaweza kuwa ziko maskini kwa njia nyingine, lakini kihalisia nchi za Afrika si maskini, na si nchi ambazo zinahitaji msaada, ni nchi ambazo zinaweza kutoa msaada. Umaskini wa nchi za Kiafrika hizo zinazotajwa kuwa ziko katika ufukara, kuna sababu mbili kubwa. Moja ni elimu, kwa sababu tumenyimwa elimu na kuwa tuna ukosefu wa elimu umetufikisha hapa tulipo. Sasa nafikiri hawa Western power walikuwa wanapenda tubakie hivi au vipi, lakini ninavyohisi mimi kuwa hatujapewa uhuru wa kujitawala,
Hebu nikukatize kidogo hapo Kinde, hapo unaposema kwamba tume manake wa Afrika wamenyimwa elimu, una maana gani hasa?
kwa sababu
Kunyimwa na nani hasa?
Tumenyimwa elimu na sisi wenyewe, kwa sababu sisi tunajitawala, tumepewa uhuru, lakini kutokana na siasa mbaya na ambazo nchi zetu zimepewa uhuru na nchi karibu miaka 60 sasa hivi, Lakini sioni kama kuna mabadiliko yoyote ya kujitawala kwa muda wote wa miaka 60. Nahisi kama hawa watawala wa magharibi wamebadilisha mtindo wa kiutawala. Badala ya kututawala wamekuwa wametubadilisha, wamebadilika, wametupa uhuru, lakini mfumo wa kujitawala vile vile wameutengenezea wao. Na huu mfumo unaokuwepo hivi sasa, kwa mfano wa political system haiko sawa sawa, kwa sababu hakuna true democratic katika nchi hizo zinazozungumzwa. Watu hawa tuseme kwa wale watu wale wakala wale wanaowaongoza si watu ambao wamechaguliwa na watu wenyewe, ni watu ambao wamewekwa na wanapewa support na Western power. Hilo ndio tatizo tulikuwa nalo sisi.
Sawa sawa kabisa.
Kama Western Sasa laiti ingekuwa sisi tunao ule uhuru wa kutawala kweli kweli, na kuwa wanaotutawala ni watu wanatokana na sisi watawaliwa, nafikiri hali ingekuwa tofauti kabisa.
Naam, malizia kauli.
Na hili tunaliona nafikiri na nchi nyingi zaidi tunafanya chaguzi, kwa sababu in the beginning tulianza na single party rule, wakati baada ya muda fulani ulionekana kama ile single party ilikuwa kama inaanza kufanya kazi, ukaletewa multi party. Nafikiri hapo ndio palipoanza kuharibika zaidi.
Okay, asante Kindi. Kwanza tuwebe, tuna msikilizaji Josephat kwenye simu, aona ameingia moja kwa moja, anataka kuchangia au na swali. Hebu tuambie tusikie.
Bila shaka Josephat Ayora kutoka Taribo, Kenya, ambapo kuna neno nimevutiwa sana, huyu mwenye amehojiwa akisema tumenyimwa uhuru wa kujitawala ama tumenyimwa usuli fulani kutoka nchi za magharibi. Nataka kukanusha haya maneno. Sisi wenyewe ama viongozi hawa weusi kutoka Afrika wenyewe na wale matajiri wenye pesa, matajiri wa kutajika, ndio wameamua kunyima huyu mtu wa chini uhuru wa kujitawala ama kumunyima ule uzuri, kwa sababu ni kitu gani? Pengine tunapata msaada kutoka nchi za magharibi, pesa imekuja tu mzuri, lakini wewe mwanaume ama mwanamke mwenye ambao ni tajiri, mwenye ambao ni kiongozi, unaamua kutumia zile pesa vibaya. Tuko na shamba ambazo zenye rutuba, zenye zinatakikana kutumika kwa kilimo. Je, tumenyimwa uhuru huu wa kuelimishwa ili tuweze kupata yale mazuri? Namaanisha nini? Yule kiongozi Mwafrika ambao ni sana sana Mwafrika hataki kuona huyu mtu wa chini akiinuka. Akiona akipata elimu kidogo, atajua huyu mtu kesho.